Habari za wakati huu mtazamaji, hususan wewe unayetazama kipindi hiki cha Tufunge Safari. Tunaendelea kufunga safari tukitazama yanayojiri katika mustakabali mzima kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kwa kuanzia leo, hebu kwanza tupate maoni ya wananchi kuhusiana na jambo moja la kuanzia ambalo ni uandikishaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura BVR lilivyoanza kwa jijini Dar es Salaam hasa na hatimaye kuongezeka kwa muda na mpaka hitimisho la zoezi hilo. Je, hali ilikuwaje? Tuwatazame wananchi hawa.
Uandikishaji kwa ukweli ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu, na siku zimeongezwa, watu walifuatilia kuandikisha mpaka mwisho, vituo vikawa ni vyeupe, havina wanaojiandikisha. Wananchi walipanga foleni wakajiandikisha. Mwanzo mwanzo ilikuwa kamera inaleta shida hivi na hivi, vyombo vile, lakini baadaye zilirekebishwa, watu wakafuatilia mpaka hatima yake siku zikaongezwa, kila mtu alipata haki yake ya msingi. Hakuna aliyokosa, aliyokosa labda mwenyewe hakuamua kwenda kujiandikisha.
Wakati wanaandaa mashine za BVR hawakuandaa zinazolingana na idadi ya watu na kulingana na siku walizokuwa wameziandaa. Hii pia ikaonekana imetokea changamoto nyingi ambazo zilileta usumbufu kwa wananchi. Wananchi wengi wamepoteza muda wao siku 2, 3, 4, wanawahi kuamka asubuhi alfajiri, wanaacha familia zao ili wakapate kile kitambulisho kutokana na hamasa na umuhimu wa kile kitambulisho. Lakini imekuwa usumbufu sana kutokana na maandalizi ya tume ya uchaguzi, hawakuendana sawa na idadi ya watu waliojua ni wangapi wanawahitaji na mashine zinatosheleza vipi. Pia ubora wa mashine walizokuwa wameziweka kwenye kila kituo nyingi zilikuwa zinaleta matatizo. Hatima ya mwisho kabisa ikajitokeza kwamba wananchi wengi mpaka muda unaisha watu walikuwa hawajaisha, na idadi kubwa ikaonyesha kwamba bado watu wanahitaji kupata vitambulisho. Kilichotokea, serikali ikakaa, tume ikakubaliana, wakaongeza siku 4. Kilichofanyika ni kwamba waligundua wazi kuna baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vinaandikisha watu wachache. Hizo mashine ziliweza kuhamishwa, wakazielekeza kwenye sehemu ambazo zilikuwa na watu wengi. Kwa hiyo daftari la kudumu la kuandikisha wapiga kura kwa mwaka huu limekuwa na matatizo. Ikiwezekana mwaka unaofuatia baada ya miaka 5 wajiandae vilivyo. Endapo watatoa takwimu ya watu tunataka kuandikisha milioni 4, basi mashine na vituo viendane na hiyo idadi. Hapo watafaulu na wataokoa watu wengi wasipoteze muda ovyo.
Kuhusu uandikishaji wa kura ulikuwa ni ubabaishaji, kwa sababu kama kweli wamejiandaa kwamba watu wanapashwa kujiandikisha, wangeweka mashine nyingi, vituo vingi, watu wakajiandikisha. Lakini watu tunaamka usiku saa 8, saa 10 ndo uwahi kujiandikisha, mpaka tena saa 10 nyingine. Hapo hapo mnafika saa 10, mmeamka saa 10, alafu mnafika tena saa 10 mnakuja kuambiwa mashine mbovu, mnaahirisha tena, mnakuja kesho uamke tena saa 10. Kwa kweli ni kwamba hawajajiandaa katika kuandikisha vitambulisho. Sio wote waliopata, wengine walikata tamaa kwa sababu wameenda kama siku 3 hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo wengine walikata tamaa, wengine walijiandikisha. Kwa hiyo imekuwa hivyo.
Wengi sana hawajajiandikisha. Sababu wengine vituo vingine walikuwa waenda, vituo vingine vilikuwa longolongo kibao. Unakuta vituo vingine watu wanaamka saa 8 za usiku wakienda pale, ndo kama hivyo, mnakuta mtu anaacha shughuli zake anaenda kwenye uandikishaji, lakini unakuta mtu hata siku 3 bado hajajiandikisha, mtu anakata tamaa. Watu wengine wamekata tamaa moja kwa moja tu. Sababu waliona kwamba wanaachia shughuli zao. Unakuta mtu mwingine anaacha shughuli kama siku 3 siku 4, anaangalia mtu ana familia yake. Kiangalia hizo siku hizi zote ambazo alikuwa akapumzika, hafanyi kitu chochote na watoto wanalia nini? Atakiwa chochote angalau, lakini watu ndio hivyo. Wengine ndio hivyo wamekata tamaa, wengine wamevumilia lakini wamejiandikisha.
Kwangu mimi kwa mwanzo niliona lilikuwa ni gumu zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaamka mpaka saa 8 kwenda kupanga foleni na saa nyingine tunakosa, lakini kwa mwishoni mwishoni hapa niliona lilienda vizuri tu.
Kwa mtazamo wangu zoezi limekwenda vizuri, zimeongezwa siku na watu wakaendelea kufanya vizuri, ingawa kulikuwa na vurugu za hapa na pale, lakini mpaka linamalizika siku nimeona kama limeenda vizuri.
Kwa kweli kwa mara ya kwanza alikwenda vizuri, kwa sababu watu walikuwa wanahisi wanaweza wakachelewa kupata ile nafasi ya kujiandikisha. Ndio maana fujo zilikuwa zinatokea, watu wanalala pale vituoni, wanapigana, wanafanya nini, umeona. Lakini uzuri baadaye siku zilivyoongezeka, baadaye likaisha vizuri. Kwa kweli wote wamepata nafasi ya kujiandikisha na wamepata mwamko na wameelewa nini maana ya kujiandikisha.
Yaani sehemu mimi nilipojiandikisha hapakuwa na usumbufu. Wale waliokuwa na ulemavu, wajawazito, akina bibi ndio waliwahi kupata huduma. Changamoto yote labda, yani mashine zilipokuwa zikisumbua ni pale ambapo mikono ya watu ilikuwa mingine inakataa kwenye mashine. Nilikuwa ninasikia wakisema mashine ni mbovu, lakini mimi nilipofika pale mashine zilikuwa zinasumbua kwa sababu mikono, nilikuwa naona sana sana ni kwenye mikono ya watu walipokuwa wakiweka mikono pale kwenye mashine zilikuwa zinakataa kufanya kazi.
Kwa kiasi chake wananchi wamepata nafasi, lakini changamoto zilikuwepo mwanzo sana, lakini kutegemea na mazingira na kuongeza ule muda, naona kwamba imesaidia kiasi, lakini kwa Dar es Salaam tu. Kwa kiasi chake wamepata, kwa sababu mpaka hatua ya mwisho naona watu wengi wamejiandikisha, kwa sababu changamoto ilikuwepo, kwa sababu zamani walikuwa wanategemea kwamba wazee ndio wanajiandikisha, lakini kipindi hiki ni vijana wamejitokeza kwa wingi sana.
Kwa kifupi, watu walipata nafasi, lakini uelewa ulikuwa ni mdogo kwao. Lakini watu walipata nafasi kwa sababu hatua ya mwisho vituo vilikuwa wazi. Ile uelewa ule wa kwanza ulikuwa ni mdogo kwao, na nyingine inachangia ukosefu wa imani labda na utendaji wenyewe wa kazi unavyoenda, kwa sababu watu wana kawaida, baadhi ya watu wana historia ya kukumbuka matukio yaliyopita nyuma, yani wananawishwa mikono, chakula baadaye kinachelewa kufika, mpaka watu wengine wanasusa kuondoka. So mchakato ulienda vizuri, japokuwa kulikuwa na migogoro, maana jambo lolote lilokuwa katika taifa lazima utakuwa kuna hili na lile ambalo linaweza ikaleta changamoto fulani. Umeona? Kwa upande mwingine, na hata labda utendaji wa kazi kwa wale wahusika walikuwa na mapungufu yao ambao kama kazi. Kwa hiyo kwa kifupi utendaji ulienda vyema tu, kwa sababu wengi walijiandikisha.
Naam, tumewasikia wananchi hao kutoka maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam walivyoelezea hali ilivyokuwa tangu siku ya kwanza mpaka kuongezwa kwa muda na hitimisho la zoezi la uandikishaji. Sasa hapa studio ninaye mgeni. Huyu anaitwa Bwana Amon Anastas Mpanju. Yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vyenye ulemavu Tanzania, SHIVYAWATA. Tumemwalika ili tuweze kujadili pamoja naye na yeye anaonaje hali halisi inavyoendelea tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu mwezi wa Oktoba. Bwana Mpanju, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye kipindi chetu, na hasa kama tulivyoona wananchi wale wakiongelea changamoto zilizojitokeza wakati wa uandikishaji mpaka ile kufikia hitimisho. Kwa upande wako wewe, kwanza na imani kwamba umejiandikisha.
Ndio, nilijiandikisha siku ya kwanza tarehe 22.
Naam.
Nilikuwa mtu wa pili kujiandikisha.
Naam. Sasa tumesikia maoni ya wananchi wale, na wewe umeshuhudia hilo zoezi la uandikishaji, unaongeleaje zoezi hilo? Je, limefanikiwa kama lilivyotarajiwa? Wananchi kweli wameweza kujitokeza na kujiandikisha vya kutosha?
Asante sana. Nikianza na jibu la moja kwa moja, mimi nasema limefanikiwa kwa sababu Watanzania wote waliotakiwa kujiandikisha kwa mjibu wa taarifa ya tume, lakini pia kwetu mashuhuda wamejiandikisha. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam mara ya kwanza ilipangiwa siku 10 toka tarehe 22 mpaka 31. Watu tukajitokeza tukajiandikisha, ikaonekana bado watu wengine hawajaweza kujiandikisha, ikaongezwa siku 4, na hizo siku 4 zilizoongezwa watu wamejitokeza mpaka siku 2 za mwisho. Vituo vilikaa toka asubuhi mpaka jioni, hamna mtu, ama akitokea ni mmoja tu mpaka dakika za mwisho. Mpaka tunavyoongea hivi hakuna anayelalamika kwamba kuandikishwa kwa wakazi wa Dar es Salaam. Mimi niseme katika hili lazima nipongeze tume yetu ya uchaguzi na wasimamizi wake ambao ni wakurugenzi wa halmashauri na manispaa, wamefanya kazi kubwa kuhakikisha Zoezi la kwanza la kuwatambua Watanzania wenye uhalali ya kupiga kura pale tarehe 25 mwezi wa 10 kwa ajili ya kuchagua rais, wa bunge na madiwani limekamilika, na Watanzania wanavyo vitambulisho ambao sasa wenye rika na sifa za kuandikishwa wanavyo vitambulisho tayari kwa ajili ya maamuzi itakapofika tarehe hiyo husika.
Ndio.
Lakini hii haiondoi uhalisia kwamba kulikuwa na changamoto. Unajua katika kila jambo changamoto haziwezi kukosekana. Na katika uandikishaji wa Tanzania katika daftari ya kupiga kura kwa mfumo huu wa BVR ulikuwa na changamoto nyingi nilizozishuhudia mimi mwenyewe, nje ya kwamba mimi kama mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu walemavu Tanzania, wasiliana na Watanzania wenzangu wenye ulemavu kwa ngazi ya mikoa na wilaya, na changamoto zilizokuwa zinajitokeza za maeneo ya kujiandikisha kutofikika kwa Watanzania wenye ulemavu wa viungo.
BVR.
Ilikuwa tunashirikiana na waelekezi, wanashirikiana na mawakala wa vyama vya siasa. Labda nashukuru mawakala wa vyama vya siasa nchi nzima na wasimamizi wa uandikishaji walifanya kazi kubwa kuhakikisha watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na watu wenye mahitaji maalum wanajiandikisha, japo kulikuwa na hilo tatizo la ufikikaji wa maeneo eneo la kujiandikisha.
Ndio.
Lakini pia maeneo mengine siku za kwanza ya kwanza na pili na ya tatu kulikuwa na watu wengi kiasi kwamba akija mwenye ulemavu ama mahitaji maalum ni vigumu kuweza kuonwa mara moja na mawakala wa vyama vya siasa ama waandikishaji.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku tulishauriana na wale wenye ulemavu, tukawa tunaelekezana, nyie nendeni kuanzia siku ya 4 ya 5, watu wanakuwa wamepungua na walipata usaidizi na wote walijiandikisha. Lakini pia katika mchakato wa kujiandikisha tulikaa kabla ya zoezi la kwanza kujiandikisha, tulikaa na tume, watendaji na makamishna wake na mwenyekiti na mkurugenzi, tukawa tumeeleza sisi kama Tanzania ulemavu mashaka yetu yaliyokuwepo kwamba zile mashine labda haiwezi kumtambua mtu ambaye hana vidole au mkono ama ana chongo cha jicho.
Ndio.
Na tukasema hii zoezi inaweza likaacha nje. Bahati nzuri wakawa wametueleza mfumo wa BVR ulikuwa na options, una njia tano za kuweza kuandikisha hao watu. Hata mimi kwenye eneo langu leo nilijiandikisha tarehe 22 pale Mlalakuwa.
Ndio.
Nilienda pale sasa, kwa sababu siwezi kusaini kwa sababu ya ulemavu wa macho, ile mashine sikusaini, lakini kanitambua na wakanipa kitambulisho. Sasa ni nzuri, ni utaratibu mzuri ambao kama tume walijiandaa mapema kuhakikisha hii teknolojia iache mtu yeyote katika zoezi la uandikishaji kwa sababu ya namna alivyo.
Sawa.
Lakini kwa Dar es Salaam changamoto ilijitokeza siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na hata ya nne kwenye baadhi ya maeneo uandikishaji ulikuwa kwa kiwango cha chini, ama kwingine ulichelewa, wengine ilianza kesho yake, wengine ikaanza saa 8, wengine zaidi ya masaa 3. Lakini tatizo nililoligundua, kwanza tume wakati inakuja kuandikisha hapa Dar es Salaam tarehe 22, mashine zile walikuwa hawajazifanyia service.
Yeah.
Matokeo yake zikaenda pale zikawa zinagoma kwenye baadhi ya maeneo. Lakini cha pili, wale walioandaliwa na manispaa zetu za Dar es Salaam kwa ajili ya kuzitumia zile mashine za BVR, zile kompyuta, hawakuandaliwa vya kutosha.
Kuzitumia. Ndio.
Nadhani yale mafunzo walio hapa hayakuwa ya kutosha, lakini pia wakwenda kwenye sifa za kwamba mtu awe na ueledi wa kutumia hizi kompyuta.
Yeah.
Nadhani walichukua tu ili mradi una kakozi ka kompyuta wakapeleka pale. Sasa matokeo yake ikaonekana changamoto wakati watu wapo pale tena maelfu kwenye vituo, mtu anashindwa kuitumia ile BVR machine, na mpaka wakawa wanakuja watu wa tume.
Yeah.
Mimi mfano kwenye kituo changu tulikaa masaa 3, ndipo anakuja mtu wa tume. Uzuri ilikuwa kwenye kituo ndani, anachomwambia wakaenda skani ile kamera ile mashine kuskani, ikaanza kufanya kazi.
Yeah.
Akasema watu wakuandaliwa vya kutosha. Kwa hiyo ilipelekea kuwe na changamoto, watu wakakaa muda mrefu kwenye vituo, kukawa na malalamiko, lakini mwisho wa siku wale walivyoelekezwa wakaenda wanaweza kumudu kuweza kuzitumia zile mashine, na kwenye siku ya 7, 8, 9 mambo yalienda vizuri.
Yeah.
Na sasa tume kutokana na makosa waliyoyaona kwa sababu ya zile siku za kwanza 3, 4 kuwa na udhaifu katika uandikishaji, tume ikaweza kuongeza siku 4 na hatimaye Watanzania wote kwa Dar es Salaam walijiandikisha, lakini na maeneo mengine, kwa sababu ilikuwa ikitokea changamoto watu hawajajiandikishwa, tume inaongeza muda kwa mujibu wa utaratibu na sheria. Na nipongeze tume katika hatua hii kwamba kwa kiasi kikubwa Tanzania wengi tumejiandikisha wenye sifa, ila changamoto inatokea kwa vijana wa vyuo vikuu. Nimesikia malalamiko kwa baadhi yao na vijana wa shule za sekondari kwamba kuandikishwa kwa sababu walikuwa mashuleni. Mfano vyuo vikuu hapa Dar es Salaam wakati uandikishaji unaanza tarehe 22 mwezi wa 7, vingine vilikuwa vimefungwa. Lakini mimi ninachokijua, nimekuwa mwanafunzi 2000 niandikishwa, 2005 niandikishwa. Zoezi hili huwa linatokea namna hii, kunakuwa na changamoto za hapa na pale, kwa sababu ni ngumu kwa tume kuweza kutimiza masuala yote. Mfano ili hitaji maandalizi Ya kwamba labda shule zifungwe ama vyuo vifungwe ama visifungwe, ambayo inahusisha mamlaka nyingine.
Yeah.
Lakini pia zoezi la uandikishaji ilikuwa ni kwa kanda na mkoa kwa mkoa, halikwenda kwa wakati mmoja nchi nzima. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu wa kuweza kuzingatia mahitaji ya makundi haya. Lakini mimi ninachokijua, kama mtu ni Mtanzania na una nia kweli na unatambua haki yako, chuo kufungwa haikunyimi walali wa kubaki hapo kuandikishwa, alafu baada ya kuandikishwa ukaenda. Kuna kisingizio cha kwamba kwenda kwenye au wanaenda elimu kwa mafunzo field, lakini unaweza kuwasiliana na msimamizi wako kwamba zoezi la kuandikishwa linaendelea, najiandikisha alafu nakuja. Tatizo najua Tanzania tumekuwa wengi ni walalamikaji zaidi badala ya kutafuta suluhu ya matatizo yaliyopo, ama sisi kuwa tayari kuwa sehemu ya suluhu ya jambo linalotukumba, na badala yake tunataka kumbebesha mzigo mtu fulani.
Na ya matatizo. Sawa sawa.
Naomba Watanzania tubadilike, vijana wa vyuo vikuu, vijana wa sekondari, tubadilike. Sisi ndio, nyie vijana ndio uongozi wa miaka mitatu minne mitano ijayo, mtapewa dhamana ya kuongoza nchi hii. Sasa tuwe na mitazamo ambayo iko tayari na tuwe wazalendo kwa kuhakikisha unatimiza wajibu wako kadiri uwezavyo.
Bila visingizio.
Tusitafute visingizio vya pembezoni.
Ya, sawa sawa.
Ndio.
Nashukuru sana kwa hilo. Na kweli kabisa tume inastahili pongezi. Japo kulikuwa na changamoto, lakini tunawapongeza kwanza kwa usikivu na utayari wa kuyafanyia marekebisho yale yaliyoonekana kwamba yangeweza yakakwamisha zoezi zima la uandikishaji. Kwa hilo tunampongeza sana Jaji Damian Lubuva na timu yake yote katika kufanikisha zoezi hilo. Sasa Bwana Mpanju, tuende kwenye hali halisi inayokwenda sasa hivi tunayoiishi, na hasa hili la karibuni tu la ambalo naweza nikaita mimi ni anguko
Ndio kaka. Ndio kaka. Ndio.
la viongozi katika kura za maoni kwenye vyama vyao vya siasa, iwe ni CCM ama iwe ni vyama vingine vya upinzani.
Ndio. Ndio.
Tumeshuhudia viongozi wengi waliokuwepo kwenye mfumo siku za nyuma, safari hii hawakuweza kupenya.
Ndio.
Zimekuja sura zingine mpya ambazo zinapendekezwa kwenda kwenye kinyang'anyiro, aidha cha ubunge ama udiwani na ngazi zingine.
Ndio.
Hii inatoa picha gani kwenye siasa zetu za wakati huu?
Mimi niseme kwanza ninafurahi ni ukomavu wa kidemokrasia katika nchi yetu, lakini pia ni pongeze wa Tanzania, imefika wakati unapimwa kwa matendo yako na utayari wako kuwatumikia. Sasa ukiona huyu aliyekuja anatosha zaidi kuliko wewe, wanakuweka pembeni. Mimi ninasema ni ukomavu mzuri wa demokrasia na inaondoa ile dhana kwamba mtu anaweza kukaa kwenye jimbo miaka 15, 20 mpaka 30 ni wewe tu kati ya maelfu na malaki ya Watanzania walioko pale, wewe ndio unaonekana unaweza, wakati kuna vijana na watu wengi wenye sifa na wasomi wenye uwezo wa kuongoza. Mimi hii ninapenda, lakini pia niseme ni nzuri kwa sababu sasa ilikofika Watanzania wanakuhukumu bila kujali fedha yako, bila kujali cheo chako na nafasi yako ndani ya serikali iliyopo au chama chochote cha siasa. Wanamchagua mtu ambaye wao wanamwamini anaweza kuwavusha na akawaongoza kwa kipindi cha miaka 5 katika kuhakikisha anawaletea maendeleo. Na hili nadhani inaenda mbali zaidi namna watu hao walivyojibainisha kwenye eneo lao nao wananchi kutatua changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo mimi anguko la hawa tunaoitaweza kuwaita vigogo, mawaziri wa bunge na hata watu wenye dhamana na nafasi zao na sifa ndani ya vyama vyetu na jamii zinazotuzunguka, mimi sisemi kama ni anguko, ni mchakato wa kidemokrasia kwamba ni zamu ya mtu mwingine waliona anafaa Tanzania, umemchagua awe diwani wao au mbunge wao ama agombee urais. Ni jambo jema kwamba huyu anatosha kupeperusha bendera ya chama husika katika eneo fulani katika uchaguzi mkuu ujao. Mimi niseme ni demokrasia, ni kushamiri kwa demokrasia, na niseme Watanzania na wapongeza wamejitambua kwamba sasa tusiende kwa tamaduni tu kwa sababu ya cheo na nafasi ya mtu na fedha ama na ukoo fulani. Hapana. Twende ni nani anaweza akatuvusha kwenye miaka 5, akatuletea maendeleo na akasimama na sisi wananchi, akajibainisha na sisi wananchi na akawa sauti yetu, akawa akisemea chetu kwenye vyombo vya uwakilishi. Mimi ili niseme ni jema na ni zuri, lakini pia sambamba na hili niombe vyama vya siasa vikiongozwa na CCM ifike wakati tuheshimu maoni ya wananchi katika eneo husika. Kama umempitisha fulani kwa kura nyingi kwamba huyu ndiye anatosha kwa nafasi ya udiwani, ubunge, basi vikao vya vyama, kamati za vyama ngazi za wilaya, mikoa na taifa vijaribu kuheshimu ili hatimaye huyo mtu aweze kupeperusha bendera kwenye eneo husika. Itasaidia kuondoa misuguano ndani ya vyama, kuondoa makundi ndani ya vyama, kuondoa tofauti baina ya wagombea na kubaki na vinyongo. Lakini pia ni waombe wale wagombea wanaoshindwa kwenye vyama vya siasa sasa tukubali kwenye ushindani lazima awepo mshindi, hata kama ni kwa kura moja. Tukubali ni matokeo, ni wananchi wameamua vile. Ulijitahidi kuongea nao wakaona hautoshi kwa kipindi hiki, ni fulani anatosha. Ila sasa kama kuna watu wamepata nafasi hizo kwa njia zisizo halali, mfano kununua kadi na kuzigawa, ama kuwanunua viongozi wa vyama vya chama cha siasa katika eneo husika, au kutumia fedha rushwa kununua watu ili wampigie, na chama kikatosheka kwa ushahidi utakaopelekwa kwenye kikao husika, huyo mtu hafai, kwa sababu mwisho wa siku atafanana wale. Kuna jimbo moja hapa Dar es Salaam nisilitaje, lilikuwa linaongozwa na mtu fulani, alivyopita akawaambia, nyie hamjanichagua, nimenunua kura zenu kwa hela yangu. Sasa tuepuke na viongozi hao.
Aha. Ya.
Lakini pia vyama visiruhusu matumizi ya fedha kutawala mchakato wa kisiasa, kwa sababu inawanyima nafasi watu wenye sifa, vigezo na weledi wa kuweza kuongoza wananchi, na inafifisha demokrasia.
Ndio.
Lakini pia watu wa kawaida, watu wa viwango maisha ya kawaida, yani nisiseme maskini, hatuna mtu maskini, lakini ambao hawana fedha za kuweza kuonga, wananyimwa nafasi ya kuweza kushiriki katika ujenzi wa taifa lao, kupeperusha bendera za vyama vyao, kuongoza Tanzania katika eneo husika.
Naam.
Kwa namna hii niombe vyama vya siasa visiruhusu matumizi ya fedha yaliyokithiri. Niseme matumizi ya fedha kwa sababu unaweza ukahitaji labda 500,000 za kusaidia kuzunguka, hiyo inaeleweka, naenda kwa wapiga kura, lakini sio zile za kwenda kuonga watu, kununua watu ili wakupigie kura.
Ndio. Ya kuonga. Nakushukuru Bwana Mpanju.
Ndio kaka.
Mtazamaji, hebu kwanza tuwatazame wananchi hawa na tuwasikie nao wana maoni gani kuhusiana na hili anguko la viongozi kwenye kura za maoni katika vyama vyao. Alafu tutaendelea na mahojiano yetu.
Unajua, kutokana na sheria za nchi yetu kwamba mtu yeyote mwenye umri wa miaka kuanzia 18 anakubaliwa kugombea na kutokugombea. Sasa ule uzoefu tulishajijengea tu imani sisi wananchi kwamba fulani ni fulani. Sasa kutokana na hali ya demokrasia inavyopanuka, uelewa unazidi kuingia kwa watu, hilo wameliona. Alafu cha pili kilichochangia ni kwamba mtu anapokuwa madarakani muda mrefu, watu wanampima. Kama alikuwa amewaahidi awamu ya kwanza nitafanya hivi, hawajaona. Awamu ya pili nitafanya hivi, hawajaona. Sasa sidhani kama kuna mtu mwingine atajitokeza mwenye sifa za kugombea akaachwa. Watu wanaona bora tujaribu na huyu naye tuone mafanikio yake. Hilo ndio sababu kuu, na pia inaonyesha kwamba kwa nini uwe wewe tu, wengine hakuna. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya muhimu kwamba watu wanaanguka, kwamba watu wameshawachoka, wanachowaahidi hawatekelezi. Kwa hiyo ndio picha halisi hiyo, ni kwa kila upande, chama chochote.
Huu unaleta ujumbe kuwa walikuwa sio watendaji kazi vizuri. Yaani mtu anapoambiwa apige kura, mtu akawa hakupita katika upigaji wa kura, ana moja kwa moja kuwa sio mtendaji kazi vizuri. Na sisi wa Tanzania tunapenda tumchague mtu ambaye ataongoza vizuri, awe ni mtendaji haki.
Hiyo inaleta ujumbe wa kwamba bado wana uchu wa madaraka. Wao hawakubali kwamba lazima wawe ndio wenyewe ndio wa kuongoza. Unaona, sio kwamba kuna vijana ambao wanaweza wakaibuka nao wakaongoza sawa. Wao wanataka tuwakae kwenye kudumaa. Tanzania tunataka mabadiliko, tunahitaji na sisi tufanikiwe. Tanzania ina mali asili nyingi, lakini unakuta Tanzania tunakaa katika umaskini wakati kuna madini, kuna vitu vingi tu, lakini wao wameshaishikilia, ndo vile vile tukae kwenye umaskini. Tunahitaji kubadilika, na sasa hivi tunahitaji kiongozi wa kutubadilisha, sio kiongozi wa kutudumaza.
Kwa kweli mtu ameanguka kutokana na matendo yake. Kwa mfano kwetu sisi, kwetu mbunge wetu kaanguka kutokana na kwamba alikuwa haonekani, akija kwetu hana muda na sisi, na ukimuuliza anakuambia kwamba yeye pesa yake ndio leo iliyompitisha. Kwa hiyo sasa, kwa sababu pesa yake ndio iliyompitisha, na sasa hivi pia asubirie hiyo pesa yake impitishe. Na sasa hivi tukaamua kitu kimoja kwamba tunampigia mtu ambaye hana upendo na sisi. Kwa hiyo ndio maana alianguka.
Mi naona kwa sasa hivi na miaka ya sasa hivi watu wameamka, wamekuwa na mwamko. Zamani walikuwa na ile kuficha ficha, Kwa hiyo kwa sasa hivi watu hamna uoga, umeisha, watu wameamka, tuseme labda na watu na kusoma nako kumechangia, watu wamekuwa na uelewa au ufahamu zaidi.
Unajua hii hapa watu sasa hivi kupelekwa pelekwa wameshachoka. Sasa hivi watu yani wameshachoka. Ndio maana sasa hivi watu wameshaamka kama tofauti na kipindi cha nyuma. Mtu unapelekwa tu jinsi wanavyojua wenyewe. Kwa hiyo watu wameshachoka. Sasa hivi watu wameshaamka, tofauti na kipindi cha zamani.
Hii imeleta mwamko mzuri. Mwamko mzuri kupitia kwa viongozi pamoja na sisi wenyewe wananchi wa kawaida. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanachukulia uongozi kwamba ndio maisha yao. Kwa hiyo hii imeleta changamoto, walijisahau kwamba ipo siku ile wanaolifanya litabadilika. Kwa sababu chochote unachokifanya lazima uelewe na future yake inakuwaje. Kwa sasa kuna baadhi ya viongozi walijisahau, waliona kwa kuwa wana mamlaka au wana uongozi kwa muda mrefu, kwa hiyo wanaona kwamba serikali iko mikononi mwao. So kwa huu muda ambao sasa hivi mchakato ulivyokwenda, ina maana kuna demokrasia fulani imekuwa kutokana na changamoto za vyama vingi, watu wameamka na uelewa umekuwa mkubwa, na hususan hata kwenye katiba za vyama vyao labda vilivyoangusha, imeona labda kuangusha kwa wao itatetea kiasi fulani katika katiba au uongozi wa chama chao.
Toka kwa mtengenezaji wa kipindi cha Kiti Moto, kipindi ambacho kilikuwa na msisimuko wa aina yake. Sasa tunakuletea kipindi kingine kipya kabisa chenye msisimko wa aina yake, chenye kujadili siasa,
Huyu rais tuliye naye ni rais ambaye anasikiliza.
Hii sio hoja ya Ukawa, sio hoja ya CUF, sio hoja ya Chadema.
uchumi,
Rasilimali ya nchi hii popote ilipo ni mali ya Watanzania wote.
michezo,
Hii ni nyaraka ya FIFA.
utamaduni na sanaa. Mada moto.
Tuhuma ambazo nakabiliwa nazo.
Anaweza kaja akawa mwenyekiti wetu, huwezi kujua.
Ni jambo jema kukumbukana, ni jambo jema kupongezana. Ni fursa ya kipekee kwa watu kupongezana kwa matukio mbalimbali kama vile mahafali, birthdays, harusi pamoja na kumbukumbu kwa matukio ya siku za nyuma. Ili kumbukumbu yako iweze kurushwa kwa tarehe husika, ni vyema ukatuma mapema taarifa zako pamoja na picha kwa gharama nafuu sana. Kwa maelezo zaidi, wasiliana kwa namba zifuatazo. Pamoja tunakumbukana, tunafarijiana na kupongezana. Pamoja.
Tumewasikia wananchi hao kutoka sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam, nao wakitoa maoni yao kutokana na hili swala la viongozi wengi waliokuwa tumewazoea kwenye vyama vyao safari hii kutopita kwenye kura za maoni na kuingia sura mpya kabisa, na wao wamekuwa na mtazamo gani katika hili? Bwana Mpanju, baada ya kuona wananchi na namna walivyoongelea hili swala la viongozi kupigwa mweleka, tunaweza kusema au kutopenya kwenye mchujo huu wa kura za maoni, lakini kumekuwa pia na kawaida, hasa inapofika kwenye kipindi hiki cha chaguzi, tabia ya viongozi wa kisiasa, tuseme amini wanasiasa, sio tu viongozi, wanasiasa kuhamahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine.
Ndio kaka.
Hii inaashiria nini?
Hii kwanza, ili upate picha halisi lazima uangalie sababu za kuhama. Kwa sababu mtu unaweza ukakimbilia kwamba ni kukomaa na kukua kwa demokrasia, lakini ni vitu gani vinapelekea watu kuhama kutoka chama fulani kwenda chama kingine? Mimi kwa mtizamo wangu, moja, kuna wale wanaohama kwa sababu wanabinywa ndani ya chama fulani ama vyama fulani cha tuseme chama fulani cha kisiasa, akitoi mianya ya hawa watu wenye uwezo na sifa na weledi wa kuweza kugombea nafasi za juu na hatimaye kuongoza chama hicho husika.
Naam.
Unakuta inatengenezwa mizengo, akiibuka huyo mtu anampiga nyundo tu, anatafuta namna ya kumharamisha, wanaitwa wazee. Tuliyaona kutoka mwaka 2009, oh, sisi tunamuunga mkono fulani fulani asubiri. Yalitokea kwenye baadhi ya vyama vya siasa hapa nchini.
Naam.
Lakini pia wanatafuta na namna ya kumuondoa, kumfukuza. Sasa ndugu yangu, mtu umeshafukuzwa wanachama kwamba hakutambui na matamko yanatolewa hadharani, lazima utahama. Kwa hiyo kuna wanaohama kwa sababu wananyimwa fursa ndani ya vyama kwenda juu. Kuna watu wamejiweka na kuvimilikisha vyama, wamefanya kama asasi, Anaona yeye lazima awe mwenyekiti, lazima awe katibu, labda lazima awe kiongozi. Na wengine tuliona mwaka jana walidhubutu, katiba waliokuwa nayo ilikuwa inasema wataongoza, mwenyekiti atakuwa madarakani kwa kipindi chozidi miaka 10 na katibu, lakini mwaka jana wakatafuta namna zozote mpaka wakabadilisha katiba yao kuwapa uhalali wa kuendelea kuwepo. Sasa watu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo kwa vyote vile hawezi kuruhusu wengine wachipuke na kuja kuchukua nafasi. Kwa hiyo watu wanaona hii haitolewi nafasi wataama, ndio utakuta kuna watu wameenda na kuanzisha vyama vingine na wengine wamejiunga na vyama vingine vipya vya kisiasa, tuliwaona yalitokea. Lakini sababu nyingine inayopelekea, of course, inayopelekea hawa kuhama ni ile, na hasa kwa kipindi hiki tulichopo, ni ile kwamba mtu ulikuwa na malengo fulani na ulishajiweka wewe ndiyo wewe, ambao ni mbaya sana, kwamba mimi Amon lazima, kwa vile nimegombea jimbo la Kawe, lazima niwe mbunge. Sasa ikitokea wananchi wakaamua tofauti ama taratibu za chama husika zikaamua tofauti, kwa sababu vyama vina misingi na taratibu zake. Kwa hiyo mtu wa hivi anakuwa na matamanio binafsi kwamba lazima niwe fulani, lazima niwe fulani kwa vyovyote vile, kwa njia zozote zile, ndio inapelekea watu kuhama. Na tumeona jingine ni watu kujinasibisha na mtu fulani. Kaka yangu wewe hapa kuwa Channel 10 ni mtangazaji, haimaanishi kipindi unachokiendesha kupendwa na watu, ukihamia TV nyingine basi washabiki wahamie kule kwa sababu wewe umehama.
Naam.
Kipindi kipo na taratibu zipo.
Sawa sawa.
Sasa kuna watu wanajinasibisha na mtu fulani, ukienda mahala wanaenda huko, ndio unasikia pia wimbi linaongezeka, hawa wanaenda huko kwa kufuata mtu.
Na wao
Kwa hiyo huyo haamini kwenye itikadi ya chama chake, haamini kwenye misingi ya chama chake, na hayuko tayari kuifuata. Yeye yupo tu kwa maslahi yanamfuata fulani, mradi ni fulani, ni jibanisha naye naenda huko, ambayo ni mbaya katika siasa. Sasa na hiyo inapelekea watu kuhama.
Sasa Bwana Mpanju, pamoja na hayo tumeshuhudia lakini pia hapa kwamba CCM imepitia msukosuko mkubwa wakati wa uchaguzi wa mgombea wake kwa tiketi ya urais, lakini hatimaye wameweza kupita na hali ni shwari.
Ndio. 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 Ndio.
Hii tunaweza kusema imethibitisha jinsi walivyokomaa kisiasa.
Ndio.
Lakini sasa kuna upande mwingine nao kwenye upinzani, naona hali hii inataka kujitokeza nayo kuhusiana na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye yuko kimya mpaka leo.
Ndio. Ambaye yuko kimya mpaka leo.
Lakini hili la jana tu lingine la kuachia ngazi kwenye nafasi yake ya uwenyekiti, huyu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Sasa katika hali kama hii, je, hawa upande wa upinzani wanaweza nao kuipita misukosuko hii na kusimama imara na kujiandaa na kuwa tayari kwa kindumbwendumbwe cha mwezi wa Oktoba tarehe 25?
Asante ndugu mtangazaji. Kikubwa hapo ni kitu gani kinawaongoza nyie kama chama ama kama umoja? Ni jambo la msingi. CCM tunasema imestabilize, imekuwa imara na haijatikisika na watu kuhama, kwa sababu ni chama kina misingi na mifumo inayoeleweka na kinajua kwamba viongozi makini ni wale wanaofuata taratibu za chama na wanaokubalika, ambacho ndio kimefanya wawe kama walivyo na hata wakiama wengine bado kiko imara. Sasa hivi vyama vingine lengo lao ni lipi? Walichodhamiria ni nini? Tuliona wakisaini makubaliano ya umoja wao. Je, kinachoendelea utekelezaji ni yale makubaliano? Kwa sababu lengo lao mwanzoni ilikuwa ni kila chama kitakuwa na mchakato wa kumpata nani atasimama, alafu wanaenda kushindanishwa kwa pamoja na kumpata atakayesimama. Je, hayo ndio yamefuatwa? Ndicho tunachokiona. Baada yake tunaona ni mtu tu ninachipukiza kutoka huku, hata kama kulikuwa na mjadala walijadiliana kabla sijui miezi mitatu, tumesikia mwanasheria wao anasema walishajadiliana naye sijui miaka mitatu, anakuja ghafla anapewa nafasi, wengine wanafungiwa nje kwamba msichukue nafasi, anachipuka juu. Lazima hii, kuna watu watakata tamaa, kuna watu watanyong'onyea kwamba ina maana sisi tuliokuwa hapa hatuna thamani. Badala wangewacha mchakato wazi, wakaacha wanachama waamue ni nani anawafaa na peperusha bendera chama chao. Kadhalika waende kwenye umoja wao wampate mmoja. Ingawa sasa ule umoja wao ukakasi imekuwa ni kwamba kinachotambuliwa ni chama fulani ndio kinachosimamisha kwa mujibu wa sheria. Sasa huwezi ukasema umoja ndio mnamsimamisha, kilichobaki ndio hiki wanachokifanya kwamba vyama vingine vinaunga mkono fulani Kwa kupitia chama fulani, mpaka tumeona wengine wanalazimika kuacha itikadi na uongozi ndani ya chama chao cha siasa kuja kingine ili wapate nafasi ile, kwa imani kwamba wanaendeleza umoja ule, ambayo kimsingi sio umoja ule, kwa sababu mimi nikishakaa na itikadi ya chama changu nikajiunga na chama kingine kanipa kadi, na maana nawajibika kwa chama hicho kile, sio umoja ule. Ile ni kinimacho tu, watu wanaficha. Kuna wajanja fulani wameweka mtego wa kuwameza wengine, ndio maana wanaong'amua wanashtuka. Je, hii ndio ilikuwa lengo letu? Ndio maana unaona mmoja wa katibu, mfano katibu wa chama cha demokrasia yuko kimya mpaka leo, kwa sababu wanaona aliyekuwa na yahubiri ndoto yake ya kuhakikisha chama kile kinawapeleka Watanzania kwenye eneo fulani inafifichwa na watu wanaoingia kwa nguvu zozote zile, iwe kifedha ama ushawishi ama vyote vile, na kuchukua nafasi. Huyu mtu atakata tamaa kwa sababu amewekeza kwa miaka 20, karakta yake ndio imekibeba chama kukijenga. Aliacha ubunge Karatu kaja kawekezwa pale. Leo hii mtu tu kwa sababu ya nafasi yake na mijadala ya pembeni na aliyoyapata anachukua watu wengine, huyu anaweka kando, utakata tamaa. Lakini pia kwa kutofuata misingi waliokubaliana na kuona kwamba wengine walidanganywa kwamba tutaenda kwa umoja huu wa Ukawa, kumbe wanalazimika kupitia chama kimoja ambako wote watawajibika kwenye chama hicho badala ya umoja ule, ndio mtu anasema hapa si sahihi. Mimi kama kiongozi, na huyu mimi lazima nimpongeze, amesema sihami chama, ila kama kiongozi niachie gurudumu hili kwa wengine, nibaki kuwa mwanachama kawaida, nijenge kama mwanachama kawaida, kwa sababu lengo tulilolidhamiria ambalo niliona mimi kama kiongozi wa juu tunaenda huko sicho kinachoendelea.
Sasa katika hili wewe unaweza ukaongeleaje mustakabali wa umoja wa katiba ya wananchi Ukawa tunapoelekea Oktoba?
Ndio mimi ninachoweza kusema katika hili, kama dhamiri yao itakuwa njema na watarekebisha makunyanzi yalijitokeza, bado wanaweza wakasimama vizuri na wakawa na ushindano mkubwa katika uchaguzi wa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka huu. Lakini lazima wakae, waangalie wapi wamejikwaa, waangalie je, katika umoja ule wanaweza wakaenda na wote wakazingatia misingi wanayokubaliana ili kusimama kwa umoja wao. Isitokee ni wajanja wachache wanaotumia wengine kwa udhaifu wao ama kwa udogo wao ama kwa ujanja fulani ili wao wafike mahali fulani. Kukiwa na ila za namna hiyo hawatafika mbali.
Mtazamaji, hebu kwanza tusikilize tamko kwa kifupi tu la Profesa Lipumba hapo jana alipotangaza kujiuzuru nafasi yake ya uwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Alafu itaunganika na maoni ya wananchi tuliozungumza nayo kutoka sehemu mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam kuhusiana na hii hali ya kuhamahama kwa wanasiasa hasa unapofika wakati huu wa uchaguzi. Baadaye tutarudi studio na kuendelea na mahojiano yetu.
Nimeshiriki katika vikao vingi vya UKAWA vilivyotufikisha hapa tulipo. Hata hivyo, dhamira na nafsi yangu inanisuta. Leo hii ninakabidhi ofisi ya katibu mkuu barua yangu ya kung'atuka nafasi ya mwenyekiti wa taifa, lakini naendelea kuwa mwanachama wa CUF na kadi yangu imelipiwa hadi mwaka 2020. Na waomba radhi sana wanachama na wananchi walioniamini na kuonesha mapenzi makubwa kwangu na katika uongozi wangu. Najua jambo hili litawastusha, litawakasirisha, litawafadhaisha. Lakini katika hali halisi iliyopo ndani ya uongozi wa chama chetu, mimi naonekana ni kikwazo, na kwa hiyo siwezi kuwa na mchango wa maana kama mwenyekiti katika mapambano ya kudai haki sawa kwa wote katika kipindi hiki. Kwa hiyo nimeona bora niweze kuachia ngazi, lakini niendelee kushiriki katika shughuli za kitaaluma na za kutoa ushauri kuhusu masuala ya maendeleo ya uchumi.
Kwa ukweli, wanapohama chama hichi kwenda chama hichi ni kuwa wanaushwa madaraka, kwa sababu kama hukuchaguliwa wewe kaa ungoja awamu nyingine, lakini mpaka unahama huku unaenda huku, ni uchu wa madaraka.
Mimi binafsi ninavyoelewa ni kwamba cha msingi hapo nafikiri ni uroho wa madaraka. Kwa sababu gani?
Kama unajua chama cha pili ndio kizuri zaidi, kwa nini usubiri siku ya kupigwa chini ndio uhamie kule? Hii ni shida kwamba mtu anaingia kugombea madaraka akiwa amelenga kabisa, mimi mpaka nipate. Sasa anapojikuta bahati mbaya amekosa, anakimbia upande wa pili akabahatisha. Na hili ni tatizo linatuonyesha kwamba watu wanaingia tayari wakiwa na dhati ya nia kwamba mimi nikiingia hapa ni lazima nipate, kitu ambacho si kweli. Unapoomba, unapogombea, matokeo huwa ni mara mbili, ama upate ama ukose. Sasa unapokosa, kwa nini utoke? Na kama umetoka siku zote za nyuma, kwa nini hukutoka? Ulisubiri hapo mwishoni. Huo ni uroho wa madaraka.
Anguko hili ni kutaka madaraka. Yaani ni kwamba wao wameshajiona kwamba wao ni wa kujichukulia madaraka. Hawajui kwamba na wengine wanaweza wakaongoza. Wao wanachukulia, wameshajiona kwamba wao ni wao. Hawajui kama wao wanaweza wakatoka, maana mtu anakuwa na miaka 60 lakini bado anagangania, wakati kuna vijana ambao wanaweza kaongoza nchi na ikakaa vizuri, lakini bado wao wanagangania. Inabidi wananchi waelewe, wafunguke, waone kwamba hapa kuna kitu wanachogangania, na Ikulu kuna nini? Wanachogangania Ikulu kuna nini?
Bwana, mimi ninachoona kinachowafanya wahame ni uchu wa madaraka. Kwa sababu kama ana uchu wa madaraka nadhani angekaa kwenye chama chake. Lakini kutokana kwamba anachotaka ni kwamba anataka manufaa kwa familia yake au kwa sehemu ya nani yake, ndio maana anaona nikikaa nimekosa huku niingie kwenye sehemu nyingine. Kwa anachopigania huko ni pia ni uchu wa madaraka na kwamba ajinufaishe peke yake. Sababu hata huko alikokuwa ametusaidia nini? Na huko anakoenda atatusaidia nini? Anakimbilia madaraka lakini hana uwezo wa kutusaidia. Anasogeza muda wake ukiisha biashara iishe. Kwa hiyo watu kama hao pia hatuwataki.
Hii sasa ndio hiyo inayonitia wasiwasi, ingawa mimi pamoja na utu uzima wangu ni mwanachama wa CCM kweli muda mrefu, na chama changu kwa kweli nakipenda, lakini kulingana na hizi sababu ambazo zinajitokeza tokeza tunazoziona saa ingine watu wanahamahama hata chama na ni viongozi tunaowategemea, hili mimi linanitia wasiwasi kwamba sijui hatima yake itafikia wapi, kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, lakini wale tunaowategemea ambao wako kwenye ngazi za CCM ndio hao wanaondoka ondoka, wanaingia kwenye vyama ambavyo havieleweki. Kwa hiyo ina maana hii inatia wasiwasi sasa, ndio maana mtu unakaa yani unajielewa kwamba hivi uchaguzi wa safari hii unaweza ukawa salama au unaweza ukawa na matatizo. Nadhani mimi itakuwa ni uchu, ndio maana mimi ninakuwa na wasiwasi kwamba hawa watu sasa watakuwa na uchu labda wa madaraka, sasa wanahama vyama vingine, sasa watatuishilia vipi sisi ambao tumekaa tuna watoto wadogo, tuna baba zetu ni wazee, kwa hiyo tunakuwa na wasiwasi.
Vitu vingine ni ulo wa madaraka. Ulo wa madaraka, wanataka wao wajiendeleshe wenyewe na familia zao, washibe nani, washibishe familia zao, si kwa ajili ya wananchi, ni kwa ajili ya manufaa wao wenyewe. Ndio maana ukiona mtu akishindwa huku anahamia huku. Kwa nini wasihame mwanzo, wanakuja kuhama sasa hivi?
Unajua sisi tu labda niseme kwamba iko hivi kutoka kwa viongozi, sawa, lakini kuna mtu mwingine anaweza akasema ngoja nitoke nisaidie wananchi, lakini sasa inatokana na nini? Viongozi kama ni sehemu fulani ulikuwa kama kwa mfano mimi nilikuwa nafanya kazi hapa, leo hii bosi wangu aje, bana, labda kuna milolongo fulani imeshatokea kikazi, sina uwezo wa kufanya kazi, naweza nikaenda nikafanya kazi sehemu nyingine, kama ndio wenzetu ndio kama hao.
Tukianza hii safari yetu ya 2015 tunasema hii safari imejaa baadhi ya viongozi kuhama kutoka chama hiki kwenda chama hiki. Kidemokrasia kwa mtazamo mwingine unaona kama inakuwa, lakini kwa upande mwingine unakuwa ni uchu wa madaraka, uchu wa madaraka. Kwa sababu mathalani tunaweza tukasema wewe uko katika chama chako ambacho umekiamini, umekiapia toka mwanzo mwisho, lakini inakwenda baadaye ukawa labda unakuwa na maamuzi ya kutaka nafasi fulani, ukaenda katika ile nafasi, ukaiomba ile nafasi, lakini ukanyimwa. Sasa kama utanyimwa alafu kuwa na maamuzi ya kutoka, Kenda sehemu nyingine, hiyo unakuwa ni uchu wa madaraka, si utaratibu mzuri. Kwa sababu wewe unapoomba nafasi unaomba, ulazimishi, unaomba, na wale unaowaomba wao wanakupima kwamba unaenea kwa nafasi hiyo, kwa maoni yao, wanakupa kwa ridhaa yao, wala hakuna matatizo. Sasa kama utasema mimi naomba, yale maoni yao wakasema hapana, wewe bado, basi uwe mpole, ukasema mi lazima, inakuwa ngumu.
Hili la kuhama vyama kwa kuwa ni demokrasia, lakini demokrasia hiyo hiyo atakao umepewa uhuru wa kujiamulia, lakini kama utautumia vibaya ukawa ni uchafu. Na huu kuhama kwa viongozi wakubwa ndani ya vyama inatuletea picha baadhi ya watu kuchukua ni uchoyo wa madaraka, kwa sababu ni historia inayojirudia, viongozi wakubwa kutoka vyama tawala kipindi cha uchaguzi kuhamia vyama pinzani. Sio wa kwanza kwa viongozi tunaona sasa, kwa sababu tokea mwanzo ilikuwepo. Kuna viongozi wengi tu walitoka chama tawala baada ya kukosa nafasi fulani. Kwa hiyo hii inatupelekea kwa baadhi ya watu kutia mashaka. Kwa nini wanahama kipindi cha uchaguzi? Na kwa nini baada ya kuhama wanatupa mabaya ya kule? Kwa nini wasingetuambia yale mabaya wakati wako kule? Kwa hiyo yenyewe kwanza inatutia pressure.
Lazima waongee, kwa sababu kwa mfano asilimia kule kwenye chama kuna makundi, na yale makundi huwa yanagawanyika, na katika kugawanyika lazima kila kundi liwe na upande wake, na lakini wakati unapokuwa na upande wake, wakati mtu anapohama lazima ahame na watu wake, kwa sababu unakwambia mchunga kondoo akiondoka lazima kondoo wanabaki hawana mchungaji, lazima inakuwa kitu kama hicho, ndio maana yake.
Mtu anavyoamua kufanya hivyo, yani inakuwa kuna kama kero kaona hiyo sehemu alipokuwa, utakuwa kuna kero fulani mpaka imemfanya kutoka chama hicho alichokuwa mpaka kwenda chama kingine. Pale inaonekana amepata kero fulani ambayo yeye hajaifurahia yeye kama yeye, unaona? Ndio maana inamchukulia mpaka kutoka chama hicho alichokuwa na kwenda chama kingine.
Baada ya kusikia tamko la Profesa Ibrahim Lipumba na kutazama maoni ya wananchi kuhusiana na swala la kuhamahama kwa wanasiasa, sasa tunaendelea na mahojiano yetu na Bwana Mpanju ambaye yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu hapa nchini. Bwana Mpanju, wewe ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vyenye ulemavu, na zoezi linaloendelea sasa hivi mpaka kufikia mwezi Oktoba kwenye uchaguzi mkuu, ni wazi na nyinyi mna nafasi yenu kama Watanzania, kama raia, mna haki na wajibu wa kushiriki katika mchakato wote mpaka kufikia kwenye upigaji wa kura, aidha kwa kuchagua ama kwa kuchaguliwa.
Ndio. Ndio.
Vipi hali ya ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu kwenye mchakato huu kwa ujumla wake hadi sasa?
Asante. Kwanza mimi niseme kwa mwaka wa 2015 watu wenye ulemavu wengi wamepata uelewa, wamepata elimu na tumejitambua, lakini pia na vyama vya siasa vimefungua milango, vimekubali watu wenye ulemavu, na hii limetokana na mikutano ambayo tulifanya sisi SHIVYAWATA na asasi za kiraia pamoja na vyama vya siasa mwezi wa pili, kuwaelimisha na namna gani na sisi tunaweza kuwa sehemu ya mchakato wa kisiasa. Na niseme kwanza, watu wenye ulemavu wengi wamejitokeza kugombea kupitia vyama, itikadi za vyama wanavyoamini. Na mfano Mbeya, watu wengi wamejitokeza kugombea kupitia ACT udiwani, lakini sehemu nyingi za Tanzania, Mwanza, taarifa nilizonazo kuna madiwani 6 wenye ulemavu wamegombea kupitia Chama cha Mapinduzi, na mmoja ni mwenye albino, watano wenye ulemavu wa viungo. Lakini kati ya hao waliopata nafasi za kwanza kwenye maeneo yao ni kata 2 za Ukerewe, wengine wamepata nafasi za 3 na 4 ambao ni kama Watanzania wengine. Lakini pia na hata hapa Dar es Salaam kuna watu watatu walijitokeza, mfano kugombea ubunge, mimi gombea jimbo la Kawe, kuna mwingine ni injinia Kiziwi amegombea jimbo la Ubungo, na mwingine akagombea jimbo la Kigamboni Kiziwi asiyeona. Lakini pia kuna wengine wanagombea kupitia vyama vingine nchi nzima, bado tunaendelea kukusanya takwimu, lakini watu wenye ulemavu wamejitokeza wengi. Lakini pia hata vile viti maalum ambavyo kupitia Chama cha Mapinduzi, mmoja wa wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi chama kimetoa nafasi 3 kwa wanawake wenye ulemavu. Sasa wanapatikanaje? Ni kwa kugombea kupitia kila mkoa, wanawake wenye ulemavu wanashindana, anapatikana mmoja, wanakuja kupigiwa kura Dodoma, ambao mchakato unaendelea, ulikuwa unaendelea jana, no, unaendelea leo. Ni kwamba wanawake wenye ulemavu wamejitokeza wengi, kila mkoa wamejitokeza zaidi ya wanawake 5 mpaka 10 kushindania kupata mmoja. Sasa hii haijawahi tokea. Watu wenye ulemavu wamejitokeza kwa wingi, tumejitokeza kwa wingi.
Kugombea. Na pia unapojieleza wananchi wanatusikiliza, wanachama wanatusikiliza, ijapokuwa changamoto zipo pale pale. Kuna kwingine ukienda sasa wanasema na huyu kipofu kaja anagombea. Sasa hiyo bado ni ile mitizamo hasi ya jamii dhidi ya Watanzania ulemavu. Wanakutizama kwa ulemavu wako, waangalie uwezo na vigezo kwamba wewe unaweza kuongoza na ukaleta maendeleo kuliko hata mtu asiyekuwa na ulemavu.
Bila kutambua kwamba ulemavu sio kutojiweza.
Bila ulemavu sio kujiweza, vinginevyo kuna watu wafupi, warefu, wanene, wembamba. Hicho sio kigezo cha kumuondoa mtu. Mtu anaweza kuwa na ulemavu na ukawa na uwezo mkubwa wa kuleta maendeleo kuliko mtu asiyekuwa na ulemavu. Sasa hii ni changamoto mimi zimenikumba, unasimama na huyu sasa kipofu naye kaja huku, sasa hii CCM hii. Kumbe wala ni kutoa nafasi kwa watu wote. Na niombe pia jamii wa Tanzania tubadilike. Kuna wengine watasimamishwa na vyama vya siasa kwenye ngazi za udiwani, ubunge. Tusimhukumu tu kwa sababu ya ulemavu wake. Ulemavu wa macho au mguu wa mkono au ulemavu wa ngozi au masikio haimfanyi mtu kutokuwa na sifa za kuongoza. Niombe tu waunge mkono, tuwape dhamana, tuwachague na wao tuongoze kwa kipindi hicho kwa sifa zao. Tusiangalie ulemavu. Ulemavu ni sehemu ya maumbile, tusiingie kwenye namna Mungu alivyofanya, yani mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lakini pia niombe vyama vya siasa, kama kuna wenye ulemavu wamejitokeza kwa nafasi za juu za kwanza, tuwape nafasi, kwa sababu nchi yetu Tanzania imesharidhia mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu unaotoa fursa sawa za kisiasa, na vyama vya siasa kama wadau wakubwa tutoe nafasi hiyo. Lakini pia ni watake watu wenye ulemavu wote, ni waombe tujitokeze kwenye mikutano yote ya kampeni, tusikilize vyama vyote vya siasa, tufanye uamuzi tukijua ni wa chama gani kiko tayari kutekeleza matakwa yetu. Na pia tujitokeze, na niombe pia Watanzania wote kuwasaidia watu wenye ulemavu wakati wa mikutano ya kampeni na hata kwenye siku ya kupiga kura tarehe 25, tuwasaidie waende kwenye vituo vyao wapige kura vizuri kama Watanzania wengine. Na niombe tume ya uchaguzi itoe maelekezo kwa wasimamizi wote wa maeneo ya kupigia kura. Kwanza wanajue namna bora ya kuwahudumia watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti na makundi ya pembezoni, lakini maeneo yote ya kupigia kura yafikike kwa watu wenye ulemavu, na pia kura ziwekwe katika mifumo kulingana na mahitaji ya watu wenye ulemavu. Mfano, kwa wasiona iwekwe katika maandishi ya nukta nundu, iwepo kifaa kitakachosaidia mtu asiyeona kuweza kuchagua rais na mbunge na diwani yeye mwenyewe. Ile ya kwenda na mtu akunisaidia kupiga kura inampa nafasi mtu ambaye hana ulemavu kupiga kura mara mbili, kwa sababu unajua mambo ya kisiasa, naweza nikaenda hata pale na mke wangu, lakini mke wangu anaamini chama fulani, namwambia piga kwa fulani, akapiga kwa mwingine.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo itaondoa haki kwa watu wenye ulemavu kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Sawa sawa.
Lakini pia niwaombe vyama vya siasa sasa, vyama vya siasa na vyombo vya ulinzi. Kwanza vyama vya siasa tuendeshe kampeni zetu itakaporuhusiwa tarehe 22 mwezi wa 8, ziendeshwe kwa ustaarabu, tuache vurugu, tuache chuki. Tengenezeni hoja na ajenda, unawezaje kuleta mabadiliko kwa Watanzania? Hizi uhasama, kuvamiana, kumwagiana tindikali, kupigana sio sehemu ya utamaduni wa Mtanzania. Lakini pia vyama vingine visipeleke mamluki mara kufanya fujo kwa vile wamevaa jezi za chama fulani basi ionekane wa chama hicho. Hapana, tusifanye hivyo, tuendeshe kampeni kwa ustaarabu. Lakini pia maeneo tunakoenda kujieleza, hakikisheni mnaweka eneo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu, lijulikane tenti hili ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum ndani ya jamii. Kwa sababu gani nasema hili? Ikitokea vurugu, muwe wepesi wa kujua namna gani mtaweka ulinzi kwa watu wenye ulemavu. Kwa nini nalisema hili? Kama ni asiyeona, huwezi kujua inapotokea vurugu utakimbilia wapi. Kunakotokea mabomu ndiko unakoenda, kwa sababu huoni. Kama ni kiziwi ni mpaka aone damu imemwagika ndio hapa kuna hatari, kwa sababu asikii. Mwenye ulemavu wa akili kwanza anamfuata polisi na kuanza kucheza bunduki kwa sababu ana ulemavu wa akili. Mwenye ulemavu wa viungo hawezi kukimbia na kuwa ngazi kwa wanaokimbia. Kwa hiyo hawa tunaweka kwenye uhatarishi. Na vyombo vya ulinzi, mnapokuwa mnalinda mikutano ya siasa, hakikisheni mwatake vyama vya siasa kuweka maeneo maalum kwa ajili ya watu walemavu, iwe ni rahisi kuweza kuwalinda. Hii itatusaidia, lakini kikubwa tuache vurugu. Vyama vya siasa, acheni vurugu wakati wa kampeni. Tufanye kampeni kwa ustaarabu na wananchi wataamua kwa kuona ni nani anayeweza kuwavusha.
Na kwa kumalizia sasa, ungependa kutoa wito gani kwa makundi, wadau mbalimbali tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mpaka wakati wenyewe wa zoezi siku husika ya Oktoba 25, unawaambia nini?
Ndio. Moja, kwa Watanzania wote ni waombe Tunzeni kadi zenu za kupigia kura, msikubali kumuuzia mtu au kumtolea nakala mtu kivuli ukampa, au mtu kunakili namba ya kitambulisho chako ambaye anataka kukitumia kwa malengo yake. Pili, wasidanganywe na watu wanaopita mitaani ama asasi za kiraia ama wanaharakati wanaojifanya wanaendesha elimu ya uraia, kumbe wanawaambia chagua fulani. Hapana, msikubali. Akija mtu hivyo mpingeni, mfukuzeni. Mwisho wa siku ni waombe viongozi wote wa siasa, taasisi za kidini, asasi za kiraia, tuwe makini na kauli zetu tunapoelekea uchaguzi mkuu. Tuache kutoa matamko na kauli zinazowakanganya Watanzania, zinazoweza kuchochea vurugu, chuki na tofauti kwa misingi ya dini au kabila. Hapana, tusifanye hivyo. Tunayo dhamana kwa pamoja kuhakikisha tunaenzi na kudumisha amani ya nchi yetu, lakini kuhakikisha uchaguzi unafanyika na unakuwa huru na haki. Na tume ya uchaguzi niwaiombe sana, simamieni haki. Jana tumemsikia rais amesema mahakama ishughulikie kesi za uchaguzi haraka na kwa misingi yake. Tume ya uchaguzi ndio mmebeba dhamana. Atakayeshinda mtangazeni huyo. Kusiwepo na njia za kuchelewesha matokeo au njia za upendeleo popote pale. Lakini vyama vya siasa tuwe tayari kupokea matokeo. Unaweza ukashindwa hata kwa kura moja, ni ushindi. Tuwatayarishe mawakala wetu kupokea matokeo kwa kadiri yatakavyoamriwa na wananchi. Na pia tuepuke kutumia vijana na watu tunaosema ni walinzi kwa ajili ya kuchochea vurugu. Tuheshimu taratibu za nchi yetu, tutavuka salama. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki uchaguzi ujao.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki uchaguzi ujao. Na mimi napenda nitoe maoni yangu kwa kumalizia. Kwanza ni mtazamo wangu tu kwa Edward Lowassa. Kwenye kauli mbiu yake pale ana neno anatumia, anasema yes we can. Mimi naomba kumuomba aongeze neno lingine pale, why not, ili itamkwe yes we can, why not, ili kuweka msisitizo zaidi. Endapo kama atapita na kuingia Magogoni pale ikulu ya Magogoni, basi aonyeshe kwamba kweli inawezekana. Lakini kwa John Pombe Magufuli, yeye ametuambia kwamba tumtume naye atatutumikia. Kwa hiyo tunategemea kwamba naye endapo atachaguliwa na kuingia ikulu ya Magogoni, basi atakuwa mtumishi wa kweli. Na sisi tukasema, ama Watanzania wakasema, naam, tumepata mtumishi. Mimi nawatakia kila laheri wote, pamoja na wale viongozi wanaogombea nafasi ya urais kwenye vyama vingine, ili nao watakapofika, endapo watabahatika kuingia ikulu ya Magogoni, waweze kuwatendea wananchi. Kwa kifupi tu ni yale wanaoyatarajia wananchi. La kuzingatia tu ni kwamba asiyejua aendako wakati wote huwa hapotei, kwani hajui aendako atapoteaje? Hadi mara nyingine, ni katika kipindi cha Tufunge Safari. Alamsiki. Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.